Yesu moyoni, lazimisha Yesu moyoni, lazimisha Yesu moyoni, lazimisha Yesu moyoni. Fanyia Bwana ibada, fanyia Bwana ibada, fanyia Bwana ibada. Roko saka, achilie moyo, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo kwa ajili ya kukutana na wewe. Yekesaka, robosaka, rokosakiko, rokosaka, rababa, ikeseke, achia moyo wako, achia riabasaka, rokosakaria, achia moyo wako sawasawa, ya, achia moyo wako sawasawa. Yuko mtu anaponywa magonjwa, yuko mtu anainuliwa viwango, yuko mtu anatolewa mahala kwenda mahala pengine. Yuko Jehova wakati huu. Saka, saka, acha Bwana afanye, acha Bwana afanye, acha Bwana afanye. Sheke, riko, robo, katikati ya ibada Yesu anashuka na yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Baba ponya, Baba huisha. Wako watu ambao wana uvimbe siku nyingi. Yesu, kwa wingu la uwepo huu, shuka Bwana, pasua vifungo, pasua vifungo, pasua vifungo, pasua vifungo. Wako walioshikwa siku nyingi Bwana, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, Yesu shuka, Yesu shuka, ondoa nguvu ya adui juu ya maisha yao, ondoa mamlaka ya adui juu ya maisha yao. Shakatasa, yuko Bwana hapa, achilie moyo wako, unaguswa hapo ulipo, unaguswa hapo ulipo, unaguswa hapo ulipo kwa viwango vingine. Bwana anataka ufanyie ibada kwa viwango vingine. Yesu anataka ufanyie ibada. Shekete, shekete, rababaseke, robosa, achia Yesu akufanyie ibada, achia Yesu afanyie ibada, achia Yesu afanyie ibada, acha mawazo, acha Yesu afanyie ibada. Mambo yanaharibika, yako mambo yaliyokuwa yanakuzonga yanaachia kwa kumfanyia Bwana ibada na kumwambia wewe ni Bwana. Malaika wanainama na kusifu, wanasema wewe ni Bwana, wewe ni nani ndugu yangu? Achia moyo wa ibada, mwachie moyo hapa. Yesu akutane na wewe. Imba wewe uliyetasa, omba sawasawa. Yesu anafungua matumbo yaliyofungwa miaka mingi ya wanawake sahihi. Yesu anaweka via vya uzazi kwa wanaume sahihi. Roko saka, mateso yanaondoka, huzuni inaondoka kwenye hii ibada, kwenye hii ibada. Maana Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Rosoko, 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 rokes. Namwona Bwana, namwona Bwana, namwona Bwana, namwona Bwana akihudumia watu wake. Shaka yuko Bwana anahudumia siku ya leo. Ibada nyingi umefanya sawa, lakini hii ibada sio ya kawaida kwako, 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 shakatete, sio ya kawaida kwako, sio ya kawaida kwako mama, sio ya kawaida kwako kijana, sio ya kawaida kwako baba. Mizimu ya kwenu ni nini? Sisi hapa tunamwabudu Mungu aliye hai, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu. Yeye ndiye aliyepasua bahari ya Shamu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya wanadamu. Yuko hapa. Taratibu za ibada. Yesu aliposhuka mahala ambapo alikuwa anafanya ibada, taratibu zao zikanyamaza. Njoo ukiwa tasa, Yesu anakwenda kukupa maisha yaliyo bora. Sogea kwenye hii madhabahu, sogea kwenye hii madhabahu. Haijalishi ni mara ngapi, haijalishi ni mara ngapi. Namhitaji Mungu wa kweli anifungue tumbo langu. Sadaka mara 10 hainisaidii. Roko saka, ibada mara nyingi hazisaidii, lakini iko ibada moja ambayo ibada hiyo haifananishwi na nyingine, ibada hiyo hailinganishwi na nyingine, ibada hiyo haijitokezi. Orabababo, yuko Bwana, yuko Bwana. Na ibada hiyo ikifika, mwache Yesu ashughulike, mwache Yesu ashughulike. Kiombe usitake kujua, yuko Yesu anatengeneza leo. Yuko.
Yesu anatengeneza leo. Aliyefunga kinywa cha Penina anaenda kukupa neema leo, anaenda kukupa neema leo yako mama. Shaka baba, achia moyo wako vizuri, Yesu atembee. Shaka robo saka sasa, achia vizuri, achia vizuri. Sikia, tusimama kwenye kiti kama huna sababu. Hii ni ibada ya kipekee. Leo tuna ibada ya kipekee, na hizo ibada zitokeaje? Hizo ibada zitokeaje? Hizo ibada zitokeaje? Matumaini endelea. Leo ni ibada maalum juu ya maisha yako. Leo ni Shilo, leo ni Shilo, leo ni Shilo. Ondoka kwenye